Naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ndugu wananchi wenzangu, nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye kongamano kubwa ambalo litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa 11 pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kongamano hilo litakuwa ni hitimisho la elimu iliyotolewa kwenye kata zetu 36 kuhusu utoaji wa mikopo ya 10% kwenye makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua dirisha la utoaji wa mikopo ya 10% ambapo kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam ni kati ya halmashauri 10 ambazo zimeteuliwa kuwa za mfano wa utoaji wa mikopo hii kupitia njia ya kibenki. Na hivyo niwaalike wananchi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kufika ili kupata elimu na uelewa mpana wa namna ya kuomba, lakini namna ya uendeshaji wa biashara zao ili kuondokana na changamoto ambazo zilijitokeza kwenye awamu iliyopita ya utoaji wa mikopo ya 10%. Sambamba na hilo, ndugu wananchi, katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, utoaji wa elimu kuhusu mikopo hiyo utaendana sawia na utoaji wa mitungi 500 ambayo itatolewa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na taasisi ya Amo Foundation. Na hii ni kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika matumizi ya nishati safi. Kumbuke wajasiriamali hawa watakwenda kufanya biashara za mamalishe, za babalishe, watatumia nishati. Na ili tuwe salama na ili dunia iwe salama, kwa kauli mbiu na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais, matumizi ya gesi ni matumizi sahihi katika kuviwezesha vikundi hivi. Na hivyo sisi kama halmashauri kwa kushirikiana na taasisi ya Amo Foundation tumeona ni vyema tutumie fursa hii na kuendelea nayo wakati wote wa utoaji wa mikopo kuhakikisha wajasiriamali kwa maana ya babalishe na mamalishe wanatumia mitungi ya gesi. Kongamano hili kimsingi litazinduliwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Edward Mpogolo, na litafungwa au hitimisho lake litafanywa na Mheshimiwa Naibu Spika ndugu Zungu. Na hivyo niwaalike kushiriki ili kupata uelewa mpana, na wataalamu watakuwepo kwa maana ya kutoa elimu, lakini pia usajili wa vikundi na hatimaye kupewa vyeti kwa maana ya usajili. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Amefungua fursa, na sisi kama halmashauri ya jiji tunacho kiasi cha shilingi bilioni 14 na milioni 85 ambacho kinakwenda kunufaisha makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.